بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فما زلنا في دراساتنا من كتاب شرح كتاب أدب المشي إلى الصلاة. Bado tunaendelea na darsa yetu katika kitabu sharh kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, lakini tuko katika kitabu Siyam tunaendelea nacho bado. Na jana tuliangalia almusafiri na anaftari pamoja na tukataja na mwanamke mwenye hedhi na alikuwa ananyonyesha, mwenye nifasi na ananyonyesha, mwenye sio mwenye hedhi, mwenye mimba na mwenye kuwa ananyonyesha. Bana, hiyo mengine nilikosea, mwenye mimba na ambaye ananyonyesha tumetaja. Na leo inshallah tunaangalia kauli yake Sheikh aliposema qaul maridh, anasema qauluhu, na kauli yake anaposema wal maridhu idha khafa dharara, na mgonjwa atapoogopa madhara, kuriha saumuhu, basi panachukizwa kufunga kwake. Ile aya, kwa ile aya tuliyoisoma, panachukizwa kufunga mtu kama huyu, kama anaogopa yeye akifunga hatapata madhara kutokana na maradhi yake, kama aya ilivyo min ajizi ani saumi, kutokana na kushindwa kufunga, likibari, kwa utu uzima, au maradhi, au kwa maradhi, la yurja, maradhi ambayo hapatarajiwi baruhu, kupona kwake, basi aftara, huyo atafuturu, atakula mchana, wa at'ama an kulli yaumi miskina, na atamlisha katika kila siku ambayo anakula atamlisha maskini mmoja. Kwa hiyo siku 30 ikiwa 29, kila siku atamlisha maskini mmoja, yani chakula cha kushiba, lakini sio mlishe kitonge moja sema ndio nishamlisha, yani chakula chake cha kushiba kwa ile siku. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi, wal maridh idha khafa ala nafsihi dharara, na mgonjwa atapoogopa katika nafsi yake kupata madhara, kwamba akifunga atadhurika, bisiyami, kwa kufunga atapata madhara kwa kufunga. Kwa hiyo la yasumu, hatofunga, liqaulihi llahi azza wa jalla, kwa kauli yake Allah azza wa jalla mshindi na mtukufu, waman kana maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, yule ambaye atakayekuwa mgonjwa au akiwa katika safari, basi atakula mchana na atakuja kukamilisha haya masiku, idadi ya masiku katika masiku mengine atakayokuja mbele. Yuridu Allahu bikum al-yusra, Allah anataka kwenu nyinyi wepesi, ndio anasema hivyo, anakufanyeni hivyo. Wala yuridu bikum al-usra, wala hataki uzito kwenu nyinyi. Hii ni aya moja atafungua huyo, na aya nyingine kauluhu ta'ala aliposema wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, wala msiziue nafsi zenu, msiziangamize nafsi zenu wenyewe, kwani hakika Allah siku zote amekuwa kwenu nyinyi yeye ni mwenye huruma na nyinyi. Sura Nisa ya 29, ya kwanza ilikuwa Sura Al-Baqara ya 185. Kwa hiyo mtu ambaye kwa maradhi, kwa sababu ya maradhi ambayo hayatarajiwi kupona, ataogopa atadhirika kufunga, basi hatofunga, atakula mchana na atatoa sadaka tu. Katika kila siku atamlisha maskini mmoja katika siku zote ambazo yeye anakula mchana. Anasema man ajiza ani saumi likibari, na yule ambaye atakayeshinda kufunga kwa sababu ya utu uzima aliokuwa nao, au maradhi ambayo la yurja baruhu, hayatarajiwi kupona kwake maradhi yale, aftara, atafutari, atakula mchana, wa atama an kulli yawmin, na atalisha katika kila siku moja miskina, atamlisha maskini. Lima fi sahihi al-Bukhari, kwa sababu ya hadithi ambayo ipo katika sahihi al-Bukhari katika rakamu 4505, an Ibn Abbas, kutoka Ibn Abbas radhiallahu anhuma, qala, amesema fi qawlihi ta'ala, katika kauli yake Allah ta'ala aliposema wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Yani aya hiyo inasema wa ala alladhina yutiqunahu, na juu ya wale ambao wana uwezo wao wanaiweza hiyo funga kuifunga, lakini wana uwezo wa kifedha. Fidyatun, basi watatoa fidia taamu miskini, kuwalisha maskini. Sura al-Baqara. Laisat mansukha bimansukha, anasema hii aya sio mansukha, wa huwa sheikhun kabir, naye anasema Ibn Abbas huyu ni mtu mzima, yani mwanamume mtu mzima, wal mar'atul kabira, na mwanamke alikuwa mtu mzima, ambao la yastati'ani, hawawezi wawili hawa an yasuma, kufunga. Falyut'ima, basi walishe, makana kulli yaumin miskina, sehemu ya kila siku ya ile funga wamlishe maskini mmoja katika siku zote. Kwa Hizi aya ndo zinajulisha kwamba mtu anatakiwa kama atakuwa mgonjwa basi atafula, alafu atalipa siku nyingine za mbele. La, akiwa yeye mtu mzima ambaye hawezi kufunga tena kutokana na uzima wake, akiwa mwanamume au mwanamke, au ana maradhi ambayo hayatarajiwi kupona, basi huyo ataruhusiwa kula na atatoa fidia kwa kila siku kumlisha maskini mmoja. Chakula chake cha kushiba kwa siku ile ndio utachokiwa umpe yule maskini. Ndio anasema Sheikh hapa, kauluhu wal maridhu idha khafa dharara, na mgonjwa atapoogopa kupata madhara, kuriha saumuhu, patachukizwa kufunga kwake yeye huyu, lil aya, kwa sababu ya aya. Pia waman ajiza ani saumi likibari, na yule ambaye atakayeshindwa kufunga kutokana na utu uzima aliokuwa nao, au maradhun la yurja baruhu, au akawa na maradhi hapatarajiwi kupona maradhi hayo, aftara, hapa atakula mchana, wa at'ama an kulli yawmin miskina, na atamlisha kwa kila siku moja, atamlisha maskini mmoja. Hii ndio hali ya mfungaji, na kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, waman kana maridhan au ala safarin, yoyote atakayekuwa mgonjwa au atakuwa katika safari, fa'iddatu min ayamin ukhar, basi atakula pale, alafu fa'iddatu atakuja kukamilisha yale masiku fi ayamin ukhar, katika masiku mengine yanayokuja mbele baada ya Ramadhani kumalizika. Kama alikuwa mgonjwa ndani ya Ramadhani au akawa msafiri ndani ya Ramadhani, lakini hata kama atapona ndani ya Ramadhani hiyo ataendelea kufunga masiku yaliyobakia, lakini kuna masiku hapa atakuwa amekula, aliokula haya itabidi aruhusiwe kula, na aliyokula akimalizika Ramadhani itabidi ayalipe haya, ayafunge kutimiza hesabu ya siku za Ramadhani ikiwa 9 20 au 30, atatimiza kwa njia hiyo. Ndio akasema Allah, yuridu Allahu bikum al-yusra, Allah anataka kufanyeni wepesi nyinyi. Ndio maana hakulazimisheni ukiwa katika safari lazima ufunge, au ukiwa mgonjwa lazima ufunge, kwa sababu anakufanyeni wepesi. Wala yuridu bikum al-usra, wala hataki kutini uzito. Ndio maana hakusema nyinyi kwamba hata ukiwa unaumwa wewe, hata ukiwa katika safari watakiwa ufunge tu. La, ukiwa unaumwa, ukiwa katika safari unaruhusiwa kula na utakula inshallah. Na baada ya hapo, baada ya Ramadhani kumalizika, hizi siku ambazo umekula kwa sababu ya maradhi au kwa sababu ya safari utazikamilisha kwa kufunga baada ya Ramadhani insha Allah taala. Hadha, huu ni wepesi kutoka kwa Allah alitufanyia sisi, na kwa sababu hatutaki tabu na uzito, Allah ndio amefanya hivyo. Na aya nyingine akatwambia Allah katika sura Nisa aya 29 anasema, wala taqtulu anfusakum, wala msiziue nafsi zenu, inna Allaha kana bikum rahima, hakika Allah amekuwa kwenu nyinyi ni mwenye huruma. Kwa hiyo kuendelea kufunga na hali ya kuwa nafsi yako inapata madhara, huko katika safari unapata shida, ni kuidhuru nafsi yako, kitu ambacho Allah hakitaki. Anakuonea huruma, kukataza kuidhuru nafsi yako, kuiua nafsi yako mwenyewe. Kwa hiyo ndio akakukataza. Na hadithi Ibn Abbas ina tafsiri aya, wala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, juu ya wale ambao yutiqunahu, maana yake wana uwezo, maana yake kama ile funga inakuwa ngumu, lakini kwao kuifunga inakuwa nzito. Wasema fidyatun, watatoa fidia ta'amu miskini, nayo watalisha maskini tu. Ndio anasema aya laisat mansukha, sio haikufutwa hii aya. Naye huwa sheikhun kabir, huyu ni mtu mzima mwanamme, wal mar'atul kabira, na mwanamke ambaye ni mtu mzima ambao la yastati'ani an yasuma, hawawezi wawili hao kufunga. Fayut'ima, basi watakula makana kulli yaumin, sehemu ya kila siku, miskina, atamlisha maskini mmoja. Leo siku imepita wewe kufunga, basi utamlisha maskini mmoja kesho mpaka itakwisha mwezi, mpaka mwezi utapokwisha insha Allah taala, na utakuwa umemaliza maskini 60 kuwalisha au 30 au maskini 29 kuwalisha, itakuwa ni sehemu yako ya funga. Hapo wewe ulishinda kufunga kutokana na dharura ambazo hapatarajiwi kwako wewe tena kuweza kufunga au kulipa. Kama ni mtu mzima ambao ushakuwa mtu mzima, huwezi tena kufunga kutokana na utu uzima wako na afya yako ilivyo, au mtu ambaye ana maradhi lakini maradhi yake hapatarajiwi kwamba atapona katika maradhi yale, hapatarajiwi yeye kwamba atapona katika maradhi yale, basi hawa watu watakula hizi siku za Ramadhani na watakuja watalipa, watatoa fidia kwa kuwalisha maskini kwa kila siku sehemu ya funga, yeye atamlisha maskini mmoja. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Naishia hapa, inshallah tutakuja kuendelea tukijaliwa hapo kesho.
Katika pale shauri yake.